LD sasa si unajua Lamba Lolo tumeamua kumsindikisha. Sasa as a Nduthi culture sasa si tumeenda, si ndio? Sasa kufika huko, kufika area, shughuli ilifanyika tu vizuri. Sasa ya kutoka ndio mambo ikaanza kuwa mingi.
Lakini
Na by the way, tuko kutokea LD tutaenda. Na tutaenda, siwezi sema tutaenda kwa uzuri juu wenyewe hawakutukaribisha kwa uzuri, unaona? Kaa kuna time fulani naweza sema tulikuwa tumeenda Ngong Hills, unaona? Sasa tulipatana tu hapa TRM, ilikuwa tu tumechangishia. Sijui kulikuwa na msee alikuwa mpata ajali, unaona? So tukaamuaje acha tumchangishie, tukaenda hapo hivyo TRM ndo tupatana. Kufika hapo tukaona ai hatuwezi rudi hivyo area. Twende wapi? Twende raundi Ngong. Kwa Ngong Hills. Sisi tukaenda. Kufika huko masanso huko sikii maana wanatugeuzia eti hizi nduthi zetu zinaibia watu. Nduthi.
Yo, what's up, niaje? Nikolo hapa hivi Creative Television. Ni show ingine, ni channel ingine nawaleteaga show ingine deadly sana. Daily daily. So leo tumerudi hapa hivi na Pinches, tumekawiana sana manze.
Jo,
Imekuwaje mtaa, vitu zimekupeleka busy sana.
hawezi mpeleka busy, limekuwa kwa msix lakini kidogo.
Ulikuwa umegonjeka. Na si ungepiga simu tukuje na mafana hapo tukuletee matunda.
Lipo moja kidogo. Ah, mafasi niko sawa. Unajua hata watu wameshinda kuniuliza, buda, tukuni kwa show, kwani siku hizi kunaendaje?
Manze, by the way so far tumepiga show mbili kaa huko. Tumeteach vijana manze.
Niliona.
Kuna vitu nimekuja kunotice hapa ghetto zinafanyika zenye watu wengi wajuagi.
Ndio sasa.
So juzi tumeteach wasee hapa hivi mbaya. Unajua hapa hivi nje kuna talent sana.
Kuna talanta hapa nje.
Hebu niambie, juzi kuna jamaa amehack 11 million msee.
Betika.
Alafu jamaa mwingine msimple.
Ni jamani msimpo sana.
So ni jamaa from ghetto, unaona? Ghetto by then inakuwa imebeba vitu poa poa. Ni ile watu hawajawahi jua.
Vitu poa poa. Ndio sasa.
So sijui wewe umekuaje all over the hizo time zote tumekosekana.
Mimi nimekuwa kwa muziki siku mbili hivi tatu, lakini sasa nimerecover. Nashukuru Maulana manze kwa uzima.
Kwa uzima.
So kama kawaida ni wenye kama kawaida ni Pinches. Na karibuni sana to another episode of the Creative TV podcast.
Yeah man.
Tunajua ni familia moja bigi sana.
Yeah, leo tulikuwa na mgeni, I think ndo amefika.
Acha mgeza, acha mkaza.
Na by the way leo tulikuwa na show ingine deadly. So I think ataingia tu, si ndio?
Au sio?
Yeah man.
Na tuko na mgeni hapa pia, acha tutambulishe, tujue kwa majina na anafanya shughuli gani, au sio?
Yeah man.
Kwa majina naitwa Mato. Shughuli naweza sema ni ya senke, ni kuwabeba tu na senke.
Unapiga senke.
Hiyo ndo mboka.
Mboka inapelekaje mtaa?
Mi kimimi naweza semaje, mboka iko tu fine. Bora unajua kuongea na client wako nini, kimboka iko fine.
Hiyo iko fiti. Karibu sana Creative Television.
Kweli.
Hii inakuwaga ni ile show ya maboi kufundishana.
Kweli.
Unachiki hapa hivi nje kuna koga maboi wanakuwaga na sauti, wanakuwaga na ideas but hawana sauti.
Kweli.
Hata kama wako na sauti hawana platform ya kujieleza hapo nje, unaona?
Kujieleza.
Sasa unajua unaweza kuwa na kitu yote una pass through, but bila, tuseme bila media hakuna mahali inaweza enda, si ndio?
Huwezi julikana. Kweli.
Sasa unabaki tu na so karibu sana manze. Leo tulikuwa tunataka kufundisha mayouth hapa hivi mtaani vile wasee wanafai kuwa naishi na wengine, unaona?
Shukran. Kweli.
So kuna vitu zingine zimekuwa zikihappen. By the Pinches, sijui kama uliona kuna juzi kuna gari imetoka nini? Imetoka sijui ilikuwa ni Kakamega ama Bungoma.
Anakuja
Saa gari ilikuwa imebeba Walunje manze wanakuja Nairobi.
Nairobi.
All of a sudden manze.
Niliona hiyo kitu, niliona.
All of a sudden kuku ilitoka kwa gari manze na ikaipa. Unajua gari ilisimamishwa, kuku kimbizwe ishikwe.
Ilibidi washuke tena waanze kuangalia kuitafuta.
Iliona riba.
Uliona?
Ilikuwa ni Guardian, hiyo gari ilikuwa Guardian.
Ilikuwa Guardian, Guardian.
Ndio na Jo kuku ilisema lo, Jo mimi si leo. Na mimi sifiki Nairobi, sifiki Nairo. So ilibidi mabuda watafute kuku manze.
Manze, lakini si ilikuwa aibu sana.
Lakini ni jambo la aibu. Lakini ilikuwa msosi, unajua mtu amejipanga nayo.
Mi ingekuwa ni mimi ningeachana tu na kuku ni mingi.
Unajua kutoka ile nyumbani maybe kuna ile expectation ya watu wasee wanataka umerudi naye.
Waone umekuja na kuku.
For example, labda uko na watoi na umeidi watoi kuku. Kama nakuja na kuku, unaona?
Na labda hata shosho amepiga simu amesema nimepea baba kuku.
Acha sema already.
Bado pia legacy ya Waluya na kuku, wewe si unajua tu.
Manze. Yeah man. So karibu sana Mato.
Kweli. Shukran.
By the way, tumekuwa tukiona Nduthi culture. Unaweza tuambiaje hapo juu kuna time niliendaga road trip nini? Ilikuwa Naivasha.
Nilikuona huko.
Oh, nilitokea Nduthi Culture. Naweza sema kwanza Nduthi Culture ni, naweza sema tu ni wasee tu wamepatana, wasee wa nduthi. Unaweka creativity yako na design tu yako unaweka kwa nduthi yako, si unaona? Hizo makinyambi nini, kupimp, kupiga rangi, kuchorwa.
Oh, hizo kupimp.
Hiyo bado si unaona ni uradi pande ya employment, pande ingine ya wasee wa rangi wanapiga rangi, wasee mafundi nini.
Oh. True, true.
Kweli.
Na hiyo crew inakuwaga ni mtu, kuna kitu mtu anatoaga ndio ingie ama mtu ingie tu hivyo?
Inakuanga tu free, bora uko na bike yako unaitambua, inaweza enda inarudi.
Oh.
We uko ndani mbaya sana.
Oh. Kwa hivyo hata wewe pia unakuwaga huko?
Really. Mi ni member bado.
Mostly nini watu hufanya kwa hizo shughuli?
Mi naweza sema kitu ya kwanza, naweza sema uwe ka awareness ya nduthi culture ikue. Wanayefanyanga wasee wajue nduthi si nduthi tu eti kubeba boda nini. Nduthi bado ni design ingine pia, therapy pande ingine, unaona?
Style.
Pande ingine naweza semaje, nduthi culture wana promote ukua kwa kimoja.
Sauti juu.
Wanafanya wasee wakuwe kimoja, unaona? Pia nduthi culture kitu ingine pia naona hufanyanga charity, wanasaidianga watu.
Charity by the
Tuseme hata venye tunakuanga kimoja hivyo, kuna group yenye naweza sema inaleta wasee pamoja, ile design ya wewe, tuseme ajali imefanyika, unaweza kusaidia bado, tunasaidiana nini.
Watu wana come through. Oh. By the way, hata hapo last week nikaa tulipoteza msee. Huyo alikuwa anaitwa Lamba Lolo.
Kuna msee alidedi anaitwa Lamba Lolo, RIP Lamba Lolo by the way, RIP kwake. Alikuwa anatoka LD.
Walikuwa wanatoka LD Charity, si ndio?
Sasa huyo Lamba Lolo mwenyewe anatoka LD, but walikuwa wanaenda charity hapa Embu, ilikuwa Embu.
Kwa hivyo walikuwa wametoka LD kwote wanakuja Embu. Hakuwa jamaa wa Nairobi eh.
Man. Hakuwa Nairobi, ni msee wa LD, anatoka LD akakaa naye.
Oh. But unajua hapa Kenya Pinches wasee upendana, unacheki.
Wakavuka naye.
Ndio sasa.
So unapata msee ametoka LD kwote na unajua ameweka mafuta ni amejiekea, wanakuja kusupport Embu. Unaona hiyo ni support ingine wazimu.
Ni support ingine wazimu sana. Unajua hapa mtaani society unapataga, unajua kitu kifanyikia sahi tuta show up kama marafiki.
True.
Na unajuanga kitu kisha kufanyikiaga, unajuanga the real friends.
True, true.
Mamuri wako wa maana na wale walikuwa fake friends.
Kweli.
So ni kitu yenye boy waliamua na wakafanya, na hata ni kitu si imekuwa ni crew, hata vile boys amesema akasema ni kama ni crew, ni crew yani ilikuwa ni crew fulani.
Ni crew.
So unapata watu wanakuja in support, si ati labda uko uhai ama nini, hata in terms of hardship pia mabo wana come pia wana show up.
Wanakam.
So ni kitu kingine ya maana sana kwa vijana pia. Na pia tukiangalia sekta ya nduthi culture ni kitu imekuwa kuwa.
Imekuwa man. Unajua nimeanzaga kuiona kitambo, unajua juzi juzi ndo nimeanzaga kuifuatilia.
Yaani
Na ni wase hata ukionaga kitu imehappen, wase huja hadi kwa road wanaenda man.
wasoja kwa rodi. So jao vile amesema, vile Mato amesema una create awareness kwa vijana.
True.
Alafu pia wana support pia kitu inaitwa art. Unajua ukiangalia sekta ya nduthi, kuchora manduthi nini nini, wana support art pia.
Kuchorwa hizo ma design. Kweli.
Sasa unapata kwa hiyo sekta pia vijana wanapata kazi.
True.
Unajua wale vijana wanapiga graffiti, wale vijana wana pimp nduthi.
Wana wiring,
Juu ni kushua nduthi, total cost ya nduthi kupimp inaweza kuwa roughly do ngapi hivi?
Miki mimi naweza semaje, huko kuwa na kitu kaa chwani 50.
50K.
Ukiona ki 50 nduthi yako inakuwa mbaya.
Maliza kila kitu.
Yako inakumalizia.
Inakuwa fiti mbaya.
So unajua inakuwa ni kitu yenye at least unaona vijana wanapata kazi nayo na vijana wanakulia hapo hivyo.
Kweli.
So sekta ya nduthi imekuwa ni large siku hizi. Imekuwa ni kubwa sana.
Na unaonaga mato kama maybe Nduthi culture itakuja kushinda Manganya?
Nduthi culture tukiendelea venye tunaendelea, hiyo mambo ya charity nini nini, unajua pia si lazima eti ngoma big ndio ikuwe sasa eti culture ya gari.
Ni udesign tu.
Ni ile design. Sasa unaona hawa wanakam na design nyingine ya wanaoneshaje through hiyo tunaweza, through nduthi yetu tunaweza saidia wasee wenye wajiwezi, unaona?
Kweli.
So hiyo naweza sema pande nyingine nduthi culture imeshinda hii matatu culture. Na hiyo hapo kwa kusaidiana nini.
Yeah. Kweli kweli.
Jana niliona hiyo crew ilikam through kuzika, kupeleka Lamba Lolo, hiyo farewell yake.
Juu hiyo watu walikuwa wengi mbaya. Na kwanza hebu Pinches nini Lamba Lolo ni kama alipataga ajali, si ndio? Aligongwa na gari.
Ilikuwa gari ndio ilimbonda ni. Ilikuwa ni gari na ilimbonda kutoka na nyuma, unaona?
Oh, ilimgonga na nyuma. Aha.
So unfortunately through hiyo akapass sasa.
Oh.
Kweli. So after hapo hivyo niliona by the way watu walienda LD na jeshi, watu wengi walitokea, watu wengi walitokea sana.
Walitokea wengi sana.
Eh, watu walitokea sana. Na kwani Matoni ilifanyika vurugu ikakuwa?
LD sasa si unajua Lamba Lolo tumeamua kumsindikisha. Sasa as a nduthi culture sasa si tumeenda, si ndio? Sasa kufika huko, kufika area, shughuli ilifanyika tu vizuri. Sasa ya kutoka ndio mambo ikaanza kuwa mingi.
Lakini si niliona before hata nani azikwe, niliona watu wakianza kuleta G unit juu atoe mask.
Ilikuwa G-Unit, by the way, shout out to G-Unit. Hiyo nduthi ni deadly. Naweza semaje? So kitu yenye walikuwa wanataka kwa hiyo nduthi yake, walikuwa wanataka nduthi as a whole, unaona? Juu ya ile wanaona hii ni mbaya.
Oh. Ni deadly, yeah.
Hata ikuwa hiyo peke yake ilikuwanga hiyo ya Mamba na fulani ya Jack Tint. Walikuwa wanazidai au maboy wa huko na hizo kuziiba waende nazo.
Kwa hivyo walikuwa wanataka kuziiba hata si kuziharibu. Eh.
Si ati hata ni kuziharibu ama nini. Walikuwa wamebambika nayo, na sasa unajua huwezi pewa hiyo kitu pia bure.
Eh, kweli.
Sasa ndo akaamuaje, acha ikuwe vile itakuwa. So through hiyo pia wase wengine walikuwa wanajaribu kujitetea, hao akina G-Unit.
Eh.
Through hapo hivyo tukapata G-Unit alipoteza maski yake, kuna wase walipoteza matenje izeni.
Eh, jo. Na bado mambling niliona kuna watu walivurutiwa mambling.
Mambling pia zikaenda. Ay, ay, ay.
Lakini si ilikuwa noma sana man. Unajua inakuwa mbaya kama nyi mmetoka hapa Mato, mmetoka for example from point A mmeenda point B kusaidia, alafu mnapatikana, yani mnavurugwa hiyo area, unaona?
Ilikuwa mbaya. Kweli.
Na hiyo pia kwa watu wenye watu wa LD man, unajua hiyo ni heshima ndogo sababu hakuna vile mnaweza anza kuvuruga wageni.
Hiyo si rada.
What if siku moja nyi mnataka usaidizi itakuwaje?
Sasa unajua tena through hiyo tena imeleta uadui pande ya watu wa Nairobi na LD.
Eh, na LD eh.
Sasa imeleta tu mambo mingi za ufala tu na which hazingeweza.
Na hiyo time ingine Mato, hiyo time ingine before hata Lamba Lolo adedi, watu wa nini walikuwa wanatokea kuja charity ride kweli? Watu wa LD.
Watu LD, hadi kuna mabike mingi sana za LD zinajulikana.
Ah, zimekuwa zikikam kwa hizo ride zingine.
Zikika mingi tu. Hawa mshua hawa hata sio wa culture hawa wenye aligeuziana hawa.
Eh, wenye walikuja kuleta vurugu, si ndio? Lakini unajua hata kama si watu wa culture nani Mato, inafai wale watu wa culture, wale watu wa culture wenye wana maraida wa huko LD wanafai kuwa wanapeana wase wengine wenye walileta vurugu, unaona?
Hawa sio wa culture. Oh. Yes, nasikia kuna wase wamepatikana patikana lakini wanashughulikiwa tu, but hawa si wenye wako huko, unataka kusema wenye wako huko.
Eh, wenye wako huko maraida wa huko wa charity ride wanafai kuwa wanapeana information kwa wajamaa wenye walikuwa wanaleta vurugu, si ndio Pinches?
Oh. Oh.
Au sio?
Eh.
So unajua tena area yenye hao wako si area yenye wenye wanajulikananga kwa culture walikuwa.
Oh.
Ni kama tuseme wase wa CBD na wa huku, si unaona hawezi julikana.
Hawezi juana eh.
But ni wase wanajulikana hiyo area.
Eh.
So I think ilipelekwa stage hiyo story kaongelelewa, ndio wanataka wachukulie sheria tu na itakuwa.
Unajua nilikuja nikaona kumbe watu wa Nairobi wengine wameingilia hadi Swale nilisikia.
Mambo ilikuwa mrefu.
Mambo ilikuwa mrefu.
Na hata bado sahii unajua hiyo kitu bado inaendelea.
Hadi saa hii.
Eh, ni kama wasee wanapanga kuenda LD.
Na by the way, tuko kutokea LD tutaenda. Na tutaenda, siwezi sema tutaenda kwa uzuri juu wenyewe hawakutukaribisha kwa uzuri, unaona?
Lakini si ni mata yenye imepelekwa station imebukiwa. Mata kama hiyo si na ikiraise mata kama hiyo sinapelekwa stenje.
Lakini kweli.
Eh.
Lakini sasa unajua station, unajua Pinches sijui kama ushaendaga station umefanyiwa kitu mbaya lakini hujaisaidika. Unajua inabakianga yenyewe umechukua sheria mkononi, unaona? Ushaijipata mahali kama hapo Mato?
Yeah.
Design umefanyiwa kitu lakini ukienda uripoti station ndio watachukulia report nini nini wataandika, lakini hakuna action watatake.
Kaa kuna time fulani naweza sema tulikuwa tumeenda Ngong Hills, unaona?
Eh.
Sasa tulipatana tu hapa TRM, ilikuwa tu tumechangishia. Sijui kulikuwa na msee alikuwa mpata ajali, unaona?
Eh.
So tukaamuaje acha tumchangishie, tukaenda hapo hivyo TRM ndo tupatana. Kufika hapo tukaona ai hatuwezi rudi hivyo area. Twende wapi? Twende raundi Ngong. Huko Ngong Hills. Sisi tukaenda. Kufika huko masanso huko sikii maana wanatugeuzia eti hizi nduthi zetu zinaibia watu. Nduthi na saa hizo si tuko tu dogo logo tumeenda.
Eh, shughuli yenyu eh.
Hadi nduthi zilishikangwa hiyo times. Sijui kama mlionanga hiyo riba. Hadi bike zilishikangwa mingi.
Eh, hiyo nimesikia sikia, niliona Afande Deno alikuwa amepost vitu kaa hizo.
Aliongeanga kitu kaa hiyo.
Eh.
Na hiyo si rada. Masanse pia kutushikashika tu bora unashika mtu. Yes.
Mtu hufanya makosa, lakini mbona usiende kushika ule mwenye anafanya makosa, unaona? Unaendea huyu msee mwenye anajituma, hiyo 50 200 ndo anataka na bado wewe unaidai, hiyo si rada.
Lakini unajua of recent kumekuwaga na ngori ya mariders na watu na mapolisi, shida inakuwaga nini?
Najua kimimi mi nimeshikwa msee, siwezi sema hata ni mara ngapi, siwezi hesabu. Kitu ya kwanza wanaona bike yako imesukwa ni fine, so wanaona wewe ni maziwa tu.
Wanaona
Hata unaweza kuwa uko na legal form zote, wanaona tu wewe ni maziwa tu. Uko na DL, uko na reflector, helmet, nini, safety boot umevaa, lakini ataanza tu ati oh, sijui hizi mataa hizi hazifai kwa bike nini. Sawa.
Inaleta mambo mingi.
Kweli.
Ni serikali inakuwaga hivyo. So kuna dienzo kwa wameanza kuingilia ma3 matatu.
Zile enzi wakisema mastika zitolewe, matint, mangoma, eh.
Wasema sticker zinafunika nini nini. Na wanataka tu kidogo tu, wanataka tu, unaona pia. Lakini okay, tukiangalia sekta ya nduthi na vijana, society already inaongemewa judge.
True.
Unajua hivyo. Hapa hata apart from makarau kuingilia shughuli, lakini unapata society yenyewe. So na kama hao jamaa walienda LD.
Society yenyewe.
Sasa society huku ilijua tu hao jamaa ni waidi huyo yani washawajaji already, na unajua jamaa si watu wazuri, si watu wazuri.
Ni waizi.
So by the ni society imejudge wase vibaya sana. Unajua ukisuka nduthi yako proper, upige look yako safi, mjamaa aone kama mjamaa ni hard work unapiga.
True.
Mjamaa anajua labda hii shughuli unapiga ni shughuli legal. Lama kiona nduthi unapiga nayo shughuli na nduthi ni kama imeibiwa.
Yeah.
Sasa na society ndio inange judge.
True.
And the same same society inange judge, the same same society inatakaga kitu kifanyika bado tuwasaidie.
Waingilie.
Unaona pia inakuwa tena ni deadly.
Kweli.
So kitu yenye watu ndio walifanya jo, mimi niliona hiyo news.
Hiyo kitu si poa man.
Hadi kuna vijana walikuwa walipata injury, walikuwa injured. Kwa nduthi ziliibiwa.
Wengi wameumia.
Kuna hata watu walirudi bila manduthi zao bana.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
So
Kuna msee naweza sema kuna msee hadi alipoteza bike huko.
Eh.
Pole kwake, naweza sema hivyo. Lakini chenye walifanya huko hiyo si poa, hiyo si rada, siwezi sema.
Hiyo si fine. Juu hata yeye pia kuna siku atataka usaidizi.
Alafu kitu funny ni wase wenye walienda huko bado hawa ni marider tu kama sisi. Sasa unashindwa ile struggle yenye unapatana nayo ndo pia mimi napatana nayo. Sasa mbona uchukue ya mine? Hiyo si rada, unaona?
Eh.
So ni kitu niliona si haikuwa kitu fiti.
Eh.
Haikuwa kitu fiti kwa watu walifanya hiyo kitendo. Sheria inafaa kuchukuliwa tu.
Sheria. Si unaona by the way, unaona hata mimi sijaona kaa serikali imeingilia shughuli kaa hiyo. Serikali unajua isupportige vijana hapa nje.
Wasupportingi vijana. Sasa kama vijana pale mtaani tunaendelea kunyanyaswa.
Jo.
Unajua kuna ile kitu kupeleka pale station utaambiwa wewe ngoja kwanza, ama kama una doa ya kulipa kwanza ushughulikiwe, acha shughulikiwe watu wengine kwanza.
Lakini unaona unajua the moment unangoja the more wanaendelea kuisahau. Inaenda inapotea.
The more sinakuwaga hivyo. So unajua lazima ukienda pale pia lazima utoe do ndio ushughulikiwe teke, na hiyo do pia huna.
Kweli.
Tebo ndo uweze.
Lazima ushughulikiwe siaka. So ni kitu culture naye culture ina grow.
Culture na grow.
Culture nene.
Nimeanza kuiona kuanzia zamani.
Tukiangalia
By the way, sahii watu wameongezeka ni wengi. Hata mimi nilikuwa nasema ningekuwa na nduthi sahii ningekuwa kwa culture msee.
Kama culture ni big, mimi naweza sema culture ni big na bado inaendelea kuwa big.
Ah, hiyo iko fiti, hiyo iko fiti. Lakini hiyo shughuli ati mnaenda kwingine mnavurugiwa huko.
Hiyo si rada.
Ah, hiyo si mayouth hafai kuishi hivyo kwa mtaa. Ah, mayouth hafai kuishi hivyo mtaani.
Pia pande ingine ni kwa hawa maboy.
Nyama.
Pia maboy tusichukulie advantage eti sijui eti masanse nini. Pia wewe piga nini vizuri, vaa helmet. Unajua pia Lamba Lolo naweza sema unfortunately hakuwa amevaa helmet, unaona? Na maybe angekuwa amevaa, maybe hatuko sure, maybe angekuwa fine. Pia hizo kukimbia, pia unaendesha bike ukiwa under influence pia si fine. Uko mandomu, uko matei, hiyo si fine.
Unafaa ku maintain road safety, si ndio?
Unafaa tu maintain tu, uko on, uko fine tu.
Lakini unajua ukiangalia hata hii mambo ya nduthi sana, unachiki hapo juzi pia tumepoteza boy fulani hapa Juja.
safety muhimu.
Huyu mwenye alipigwa na Super Metro.
Super Metro pia
Super Metro manze imekuwa na issue mingi za kuuaua watu. Unajua sijui ni cult inafanyika ama ni nini na kwa imehappen na hiyo gari. Unajua mara mingi imekuwaga iki mada mada wasee.
ni swara tu.
Last time so waliuaga wale jamaa walikuwa wamedandia.
Tena wakakuja wakaua mtu, tena wakaua msee, tena ndo hii.
Hadi ilichomwa.
Jana, jana ilichomwa.
Hadi ilichomwa pia.
I think Super Metro kuna
Lakini I think pia saa zingine pia watu wa nduthi pia hapo nje ama hata watu wa gari pia wanafaa kuwa safety. Safety, safety, vile Mato amesema safety first. Unajua uko pale juu ya senke, wewe ndio body.
Wewe ndio body kweli.
Wewe ndio kila kitu. So mjua safety yake inalingana venye wewe umejiweka wa kwanza. Helmet kuanzia head to toe. Juu ukiangalia mfano kama ule bike Brayo. Vile nanga amenjanga amejihami.
Brayo kwa amejipin
Hata so long as akuwa anacheza ile speed kidogo, lakini anangameka manini, anangameka safety, machine guard, ameka kila kitu from head to toe.
anakoga kweli.
Sasa hata juzi amepata accident lakini haikuwa ile fatal sana. Lakini juu alikuwa amejipina vitu kadhaa kadhaa, jamaa kuumia.
Alikuwa safe. Yeah, mtaa watu wanafai kuwa tu rada manze.
So kama uko pale mtaani unapiga shughuli yote ya senke, unapiga shughuli ya nduthi, unapiga shughuli ya gari, safetyness muhimu, safety first, au sio?
Yeah man. Yeah man. So unaweza ambiaje watu pale tukimalizia show?
Mimi naweza ambia vijana pale kila siku tunaendelea kujituma manze.
It's true that.
Sekta ya nduthi, sekta ya senke ni sekta large pia. So kama kuna nduthi yako na senke yako iko ni ya mkopa, iko ni yako umejiundia, wewe piga hustle yako fiti. Alafu unajua hard work pays pia.
True that.
Alafu pia kwa wale tunapiga stage pia wenye wameshikana pamoja kama crew moja, msichoke. Acha watu waendelee kuinuana, hata hii crew ya G Unit pia wenye walipoteza senke yao pia. Acha wainuane, wale wenye wana senke pia wafikiwe senke zao, au sio?
Well, true. Yeah man. Mato, unaweza semaje?
Kimimi naweza waambiaje venye wewe amesema, naeka safety mbele, na usahau pia kuweka Mwenyezi Mungu mbele, si unaona?
True.
Wewe ukitoka piga swala yako safi. Ukitokea wewe umevaa vizuri, jioni ya mshua, wewe utarudi kwa nyumba vizuri na huwezi kosa mbili tatu, unaona?
Lazima utapata kweli.
Haya, poa.
Yeah man. So hapo hivyo kwa street manzee, youth for youth siku zote manzee ni kujituma na uwivu ni kitu mbaya, si ndio? Yeah man. So mayouth hapo hivyo manzee, tujitume. Ukiwa na kitu yako yote inakuletea gado, make sure unaitumia rightly, si ndio?
Ndio sawa.
Yeah, so usikuwe unatumia kitu yako vibaya alafu hapo mbele mambo ianze kuenda mrama. Kwa wale wase waliibiwa manduthi, labda wenye waliumia huko LD manzee, poleni sana, but najua God anajua chenye nakuja mbele. Yeah man. So wenye wamewatch video mpaka hapa hivi, napiga shukran sana. Si ndio?
So until next time, God bless.
True that. Yeah man.
Haya, poa.